Wachambuzi wanasema kwamba ndugu zetu kuna baadhi ya mechi wanazifanya nini? Wanazibaka, si ndio? Kuna wachambuzi wanaongea, wala wachambuzi wameshtakiwa wenyewe, wanadamu washtaki wakatoa uthibitisho. Sasa jana tuzo zile, tuzo zilizotoka zile ndo zimeenda kuwaumbua. Nisikilize, zimeenda kufanya nini?
Ndio.
Kuwaumbua. BMT imeumbua Yanga. Yaani unachukua vikombe alafu upewe tuzo timu bora. Kwa nini? BMT sio wajinga. Narudia, BMT sio wajinga, wala serikali sio wajinga. Watu wanaona hauwezi ukachukua ubingwa wa Buba alafu ukae timu bora. Watu wanaiangalia Simba. Simba ukiona imefungwa, imefungwa kweli. Simba ikishinda imeshinda kweli, na ndio maana BMT wameipa Simba timu bora. Sio wajinga kuipa Simba timu bora. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini Yanga na vikombe hajapewa timu bora? Hauwezi kupewa tuzo timu bora, ushindi wako ueleweki wa mezenguzongu Buba, yaani vikombe vyako unavichukua vieleweki. Juzi hapa nyinyi mlikuwepo, nyinyi waandishi, nyinyi msio wanafiki mlikuwepo. Juzi Yanga alifungwa goli mbili hapa, kafungwa goli mbili moja na KMC, refa kameza penalti mbili. Nyinyi mlikuwepo, msibishe, mlikuwepo hapa juzi. Yanga anameza penalti hizo mbili, umeelewa vizuri? Kwa staili ile hawezi kwa timu bora, yaani hawezi kwa timu bora. Timu bora kama hizi zinashinda goli nne, kina Chama anapiga goli za mnyunyizio, na ndio tafsiri sahihi kwamba ndio maana Yanga hajaweza kupewa ile tuzo kwa sababu ubingwa wake BMT hauelewi. Yaani Yanga anachukuaje ubingwa? Hawaelewi. Ndio maana anampa Simba tuzo yao.
Chama Mandala Chama ameendeleza ule ubabe wake. Mechi nne mfululizo anakuwa mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha klabu ya.
Sikiliza, sikiliza. Kuhusu tunapomzungumza Chama tuweni makini. Kwanza epukeni waandishi kumlinganisha Chama na Okello, ni kosa la jinai. Narudia, kama unataka uende jela miaka 40, mlinganishe Chama na Okello jela miaka 40. Epukeni hivyo vitu. Kwa sababu, narudia, kwa sababu Chama ndio mchezaji mwenye status kubwa katika ardhi ya Tanzania. Haijawahi kutokea na wala haitotokea mchezaji kama Chama. Sikiliza, Chama ndio mchezaji pekee miaka 30 Tanzania tuja kupeleka timu robo finali. Mguu wa Chama tunaiona anaipeleka Simba robo finali. Chama leo hii goli la Chama linazungumziwa Ulaya, limewekwa FIFA. Juzi FIFA wameweka juu goli la Chama, wanasubiria UEFA waangalie goli gani tazidi goli la Chama, mpaka leo hakuna goli, limebaki tu juu kule la Chama. Leo hii Tanzania ukitoa utalii wa mlima Kilimanjaro, utalii unaofuata goli la Chama. Serikali inamzungumza Chama kila siku. Jana nyinyi mmesikiliza serikali, waziri mkuu kaongea jana, mlimsikia hamjamsikia? Alitaja Okello jana, alitaja Chama. Bungeni anataja Chama muda wote, ni nembo ya nchi. Chama kaombewa na waziri wa michezo, uraia wa Tanzania, alafu leo hii unyanyue mdomo wako umfananishe Chama na Okello. Jela miaka 40, kosa la jinai, jela ubaki Tanzania.
Goli la leo umeliona alilofunga?
Mnyunyizo ile limepigwa hivi, mnyunyizo kaichopu hivi, ati mnyunyizo, yaani kama hafungi vile, kama hafungi kama mimi nisikilize, Chapesa ilikuwepo hii, Chapesa ilikuwepo, ilikuwa tunaangalia game Simba na mechi ya klabu bingwa Coco Beach.
Anaendelea kuwaziba midomo. Anaendelea kuwaziba midomo Mandala.
Mimi nilisema kwamba Chama kipindi kipo Singida, nilisema viongozi wa Simba tumrudishe Chama. Wana Simba wataka kunipiga viboko. Watu wakaanza kunitukana. Leo hii kila mtu anaamini maneno yangu mimi niliongea. Kwa nini? Mimi napoongea football unaelewa. Simba ili icheze mpira inahitajika kiungo namba 10. Nature duniani viungo namba 10 wapo wawili tu. Chama na Messi dunia nzima. Sasa sisi tunaweza kumleta Messi. Chama huyo hapo karudi fundi mtaalamu. Anapiga kwenye box anatani kaingia kule nyuma kaitwa. Yaani Chama hata kucheza namba 9 wewe unafunga na shaka Selemani Mwalimu sika kaingia na nini? Yaani hata namba 9 wewe unafunga Chama.
Tuzungumze tuzo ambazo Chama amechukua mfululizo, man of the match. Pengine yeye mwamba hizi tuzo atazihesabu sana msimu huu.
Yeye ndio MVP. Chama ndio MVP msimu huu. Kwa sababu ndio mchezaji pekee anachukua tuzo nyingi, man of the match nyingi kachukua, si ndio? Chama. Yaani kitu sio kijua. Sisi wa Tanzania tuwe na fadhila. Mimi nakwambieni ukweli wa Tanzania tuwe na nini na fadhila.
Fadhila zipi?
Watu waliobadilisha mpira Tanzania, Azam TV, Simba na Chama, vitu vingapi?
Tatu.
Narudia, usicheke. Waliobadilisha mpira Tanzania vitu vingapi?
Vitatu.
Azam TV, Simba na Chama, vitu vingapi?
Kivipi? Kivipi?
Vitatu. Kivipi? Kwa sababu Azam TV ameleta revolution ya kuonyesha nini? Mpira, si ndio? Simba ameleta revolution ya uwekezaji, Mohamed Dewji, sifa ile kwa tajiri. Kawekeza mzigo mkubwa. Simba ameleta mapinduzi ya mpira Tanzania. Chama mguu wake anaingiza Simba makundi.
Simba na Nkana hujazaliwa kipindi hiko.
Nimeiona.
Ujanga hujaona.
Goli la kisigino.
Simba na Nkana.
Goli la kisigino.
Mguu wake Chama anaingiza Simba makundi. Dakika 89. Mwamba Lusaka Simba na Vita. Kwa mguu wake anaipeka Simba robo finali. Revolution of change of football. Revolution of change of football. Elimu mdogo wangu umekimbia shule. Hamna kitu. Hamna kitu kichwani. Hamna kitu mdogo wangu. Umeona? Kwa hiyo linapokuja swala la Chama, kama taifa tunataka tukae tumheshimu Chama na kumfanya nini?
Ndio.
Na kumsujudia. Yaani Chama tunataka tumsujudie na kumheshimu kwa swala la kimpira. Au simje kwa mdharau Chama.
Hapana, sio
Yule Okello sawa sana yule mchezaji aliyoingia leo wa Simba yule nani yule kutoka Simba B.
Masinde una.
Ndo sana Okello.
Lakini Masinde umeona kiwango chake leo?
Sasa yule ndo mfanishe na Okello sasa. Yaani wale ndo waeke na Okello sehemu moja, wale ndo wanaweza kafaa, sio mfanishe na Chama. Chama maji marefu sana mdogo wangu.
Chama.
Maji marefu.
Nataka nikuulize swali moja Mandala. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba huu mwanzo wa goli nne tutegemee kuziona goli nne zingine Kigoma.
Simba ndio bingwa wa ligi kuu.
Nini?
Unashangaa Simba ndio bingwa. Kodi tumekupa, tumehamia KMC hapo. Hiyo kodi baba.
Nataka kuona mashabiki tena mnaanza kumsema vibaya kiongozi wenu.
Nani wewe nani? Huu mwaka toka uanze ulisikia nani kiongozi gani kasema? Na Simba inafungwa.
Mwaka mwanzo.
Nimekwambia hivi Simba ndio bingwa wa ligi kuu, kodi nimekupa tumehamia hapo. Simba ndio bingwa. Unataka ubishane na mimi?
Neno moja kuelekea kwa mashabiki kuelekea michezo ambayo inafuata mbele.
Mashabiki wa Simba, Simba anaenda kushinda michezo yote. Hakuna timu ya kuizuia Simba na kuna namna tunafanya Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Shukrani sana Mandala.
Lini?